Habari mfuatiliaji wa chaneli yetu. Leo tupo hapa kuangalia maisha binafsi na elimu ya mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni Tundu Antipas Lissu, ambaye amechaguliwa jana kwa kishindo na wajumbe wa sekretarieti ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa historia yake inaanza kwa kusema Tundu Lissu alizaliwa Januari 20, 1968 katika kijiji cha Muhambe, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Alikulia katika familia ya wakulima na mazingira ya kawaida kijijini. Ameoa kwa maana ya amemuoa Alicia Magabe ambaye ni wakili kitaaluma na wamebarikiwa watoto wawili mapacha. Safari yake ya elimu ilianza katika shule ya msingi Mahambe alikohitimu mwaka 1982. Aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Ilboru kati ya mwaka 1983 na 1986 na baadaye akaingia shule ya sekondari Kalanos kwa elimu ya juu ya sekondari. Mwaka 1991 Lissu alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya UDSM, akichukua shahada ya kwanza ya sheria yani LLB na kuhitimu mwaka 1994. Baada ya hapo aliongeza ujuzi wake kwa kupata shahada ya uzamili ya sheria yani LLM kutoka Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza mwaka 1996. Baada ya kuangalia maisha yake halisi alikotoka na mpaka alipoishia kwenye masomo yake, sasa tunaweza tukaangalia safari yake ya siasa ilianzaje na mpaka sasa amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Safari ya kisiasa ya Tundu Antipas Lissu ilianzia mwaka 1995 alipogombea ubunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi kupitia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchini Tanzania. Ingawa hakufanikiwa kushinda, hatua hiyo ilimuweka kwenye ramani ya siasa. Baada ya uchaguzi huo alikwenda Uingereza kuendelea na masomo yake ya uzamili. Mwaka 2004 Lissu alijiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akijikita katika harakati za kutetea haki za jamii zinazozunguka migodi ya madini katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Katika harakati hizo alishirikiana na marehemu Chacha Wangwe aliyekuwa diwani wa Chadema. Mwaka 2010 Lissu alichaguliwa kuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema. Katika kipindi chake bungeni alijulikana kwa kuwa na sauti yenye uthubutu, akitetea maslahi ya wananchi na kuibua masuala mazito ya kiutawala. Mwaka 2015 alichaguliwa tena kwa kipindi cha pili na alizidi kupinga ufisadi na kutetea uwajibikaji serikalini. Tangu ajiunge na Chadema mwaka 2004, Lissu ameshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwanasheria mkuu wa Chadema na makamu mwenyekiti wa chama hicho yani Chadema. Disemba 2024 alitangaza nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama hicho cha Chadema, nafasi aliyoibuka mshindi Januari 22, 2025 na kumrithi Freeman Aikael Mbowe baada ya miongo miwili ya uongozi wa chama hicho cha Chadema. Na hii ndo historia fupi ya mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya Tundu Antipas Lissu.